Tena. Kwa hiyo ni kwa kupitia kwa Bwana Azimwi hapa tulifanya kazi kwa pamoja na aliwakilisha vyema katika ofisi yangu. Lakini wako ambao tulikuwa tunaonana nao mara kwa mara katika ofisi, niwashukuru sana. Najua mlikuwa mnakuja kwa niaba ya wenzenu wengine, na katika shughuli zetu kwa tunaonana baadhi ya siku tukiongea hapa na pale. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa utumishi wenu katika kipindi chetu tulikuwa pamoja, lakini pia kwa wale ambao wanaendelea sijajua tutawapongeza baada ya kuwa matokeo yametoka, lakini kwa wale ambao sasa tutaachana, basi na imani tutaachana kwa salama na amani. Yako ambayo kwa niaba ya watumishi wenzangu mlisuguana hapa na pale, lakini binadamu ndio tumeumba, binadamu tumeumbwa hivyo. Wanasema hata vikombe vinagongana gongana, chingine kinaufa, chingine hivyo, lakini kwa niaba yao na kwa niaba ya watumishi wa Manispaa Kinondoni niwapongeze kwa utumishi wenu, lakini kwa niaba ya watumishi wenzangu pia, kwa wale ambao walikuwa wamekwazika, basi nichukue fursa hii sasa kuwaombea radhi, kwa sababu binadamu ni kusameheana tukiwa hai. Kwa hiyo niwaombee radhi sawa, au tunaomba radhi kwa wale ambao tulikwaruzana hapa na pale, aidha mimi, aidha mkuu wa idara ama mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa. Kwa mimi kama nilikuwa mkuu wa watumishi wa Manispaa Kinondoni, sasa ni wa nasihi sana tusameheane. Naamini pale ambapo tulikwaruzana ilikuwa kwa mujibu wa mambo yetu, kwa maana kwamba mipaka yetu ya kazi. Kwa hiyo tusameheane, na sisi kwa niaba ya watumishi wenzangu ambao mlitukwaza kwaza, basi tumwasamehe. Kwa hiyo na imani kwamba tukitoka hapa tutakuwa kwa pamoja, tutakuwa tunaendelea kufanya kazi kwa pamoja kwa namna ambavyo tutakuwa tunashirikishana. Mheshimiwa Mstahiki Meya, naona leo kuna nyeusi. Sasa nyeusi maana yake nyeusi hii hudhuni. Kwa hiyo inaashiria kwamba hata ambao tunaandaa sherehe hii tulikuwa tuna hudhuni sana. Tuna hudhuni kwa sababu tulizoeana, na hamna kitu kigumu katika mazingira ya mwanadamu kama nini? Mazoea. Mazoea ni mabaya. Si ndio ndugu zangu? Mazoea ni mabaya. Maneno ya kizungu anasema tutawamisi sana. Lakini pia niwashukuru tukasema kwamba tusiachane hivi hivi, tuje tuonane kama ambavyo tulikutana kwa wema, basi na tuachane kwa wema. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni baadaye tutapata wasilisho fupi kutoka kwa mchumi namna gani wenye viti hawa wameyafanikisha, sawa, namna gani wenye viti hawa pia wametekeleza ilani katika maeneo yao ambayo walioko. Kwa sasa tusichukue muda mwingi na kwa busara ya wakati na siku hii ya leo, sasa niombe tu kusema kwamba tumeshafungua tafrija yetu hii fupi na sasa tuko tayari kuendelea na ratiba nyingine. Asanteni sana.
Asante, makofi tafadhali kwa mama yetu kiongozi wetu.
Kwanza kabisa nianze kukushukuru. Nakushukuru sana kwanza kwa kutuita kwa upendo kumaliza pamoja na sisi. Nianze na mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni. Mheshimiwa mkurugenzi manispaa ya Kinondoni, tunakupa hongera sana wenye viti. Tumpigie makofi. Hapa meza kuu pana viongozi wote wanaotufaa na mstahiki meya ambaye ndio mgeni rasmi leo, lakini pia tuna naibu meya ambaye wenye viti wengine ndio mara ya kwanza mnamuona. Mheshimiwa kufahamu bwana, wapungie mkono. Tuna naibu meya mzungu. Lakini pia tuna dasi ambaye tuko tunatambulishwa leo. Kwanza kabisa shukrani zangu za dhati zimeanzia kwa mkurugenzi. Tumefanya kazi na mkurugenzi kipindi tulichofanya naye kazi, tumeona matunda jamani. Labda niwaulize wenye viti ili tusiwe na wasiwasi, ni mwenyekiti gani ambaye kwake hakuna maendeleo yoyote kupitia mkurugenzi huyu? Naomba mkono juu. Manake wote tumepata nini? Tumpongeze tena mkurugenzi. Ndugu zangu wenye viti, mkurugenzi kama alivyosema mwanzo ni mwanadamu. Kama uliona mkurugenzi apokee simu yako, ana majukumu mengi, msamehe tu. Lakini kazi ameifanya kubwa sana wilaya ya Kinondoni, manispaa ya Kinondoni.
Mkurugenzi, tunakushukuru sana sana. Wenyeviti hawa wanakupenda sana. Lakini kabla sijaanza kusema, ninaomba wenyeviti wote tusimame. Ukumbi mzima tusimame. Tulianza tukiwa na wenyeviti 106. Tumepoteza wenyeviti 6 ambao tumemaliza nao wenyeviti 100. Hebu tuinamishe vichwa vyetu tuombe dakika moja. Ni msifu tu mkurugenzi na afisa utumishi mkuu, wote mashahidi. Posho zetu zimelipwa jamani? Afisa utumishi kashaniambia hivi, iliyobaki mtaiona leo na kesho.
Amina. Makofi kwa mkurugenzi.
Kwa hiyo nyingine imetangulia jana, mmeiona, si ndivyo? Kwa hiyo iliyobaki ameninong'oneza afisa utumishi, kasema tayari iko kwenye line. Kwa hiyo tegemeeni, mtaona message wakati wowote. Kwa hiyo mimi naomba niwapongeze tena afisa utumishi mkuu na kupongeza na afisa utumishi Georgina na wengine, nawapongeza sana kwa kazi yenu ya weledi. Wakati mwingine nikimpigia afisa utumishi, wakati mwingine nakuwa mkali, utafikiri fedha za kwangu, nakuwa mkali kweli kweli, lakini dada Georgina, Mungu akubariki sana. Kwa kweli tumevumiliana sana. Bado narudi, mkurugenzi ametusaidia sana, lakini pia mstahiki meya ambaye ni mgeni rasmi leo, nilinong'ona naye, mstahiki meya, sisi ni watoto wako, tunaondoka sasa. Wenye viti sio waajiriwa, hilo lazima wenye viti mkae mkilijua, sio waajiriwa. Nikamwomba mstahiki meya na mkurugenzi kwamba sisi hatuna kiinua mgongo, ila tuna kifuta jasho, tunawaomba wazee wetu. Mstahiki meya akasema nimepokea, nitawakilisha kwa viongozi wenzangu. Tupige makofi mstahiki meya. Sasa msianze kudai mbona ndogo, hatukuiona hiyo, sisi hatuna salary jamani. Sasa naomba nimshukuru sana mstahiki meya kwa kunisikiliza. Angeweza kukataa tu akasema bwana mimi sitaki kukusikiliza, lakini ninashukuru tulivyoenda na katibu wetu Raia Nasoro, akatupokea akasema nitalifanyia kazi na viongozi wengine. Kwa hiyo nadhani uwepo wa mstahiki meya leo tufurahi kwamba amekuja mwenyewe. Pigeni makofi tena. Naibu meya upo? Naibu meya, system ya wenye viti hawa ili wakupende zaidi ni lazima uwe unaona kwa macho manne manne. Naibu meya wewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, ombi langu kwa wenye viti hao wanaomaliza muda wao, baadhi ya wenye viti pia waliwakwaza baadhi ya watumishi wa manispaa, naombea radhi. Naombea radhi pale walipokwaruzana, kama alivyosema mkurugenzi kwamba glasi huwa zinagongana kwenye kabati, lakini unapomaliza muda wako mwenyekiti, kama alikukwaza mtumishi yoyote, naomba msamehe ili uende kwa amani. Lakini pia niwapongeze sana wale wenye viti ambao mmefanikiwa kwa hatua ya kwanza, hatujateuliwa Nawapongeza sana. Hata wale ambao hawakufanikiwa, naomba uvumilivu, uteuzi bado. Kwa hiyo hakuna mshindi, naomba tuwe wavumilivu. Lakini pia nashukuru kwa sababu wengi wamerudi kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo wale wengine wasisikie vibaya kwamba kwa sababu mimi sijarudi. Hapana, uteuzi bado, mchakato bado unaendelea mpaka wilaya imalize, ndio tutajua nani ni nani.
Naona bado wenyeviti wana homa ya uchaguzi. Kinondoni oye!
Wenyeviti oye! Asante sana Mheshimiwa Mstahiki Meya, Mstahiki Meya wetu wa manispaa yetu ya Kinondoni, kaka yangu Songoro Hamisi Mnyonge, mkurugenzi wetu Hanifa Suleiman, mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni, lakini na dada yangu Warda, karibu sana. Yaani Kinondoni tuna bahati, kuanzia mkuu wa wilaya, mstahiki meya, dasi, mkurugenzi, wote vijana. Yaani hapa tunakimbizana kazi tu, isipokuwa mwenyekiti wa wenye viti kidogo naona. Kinondoni oye! Waheshimiwa madiwani walioko hapa, namuona mzee wangu mzee Masawe, Mheshimiwa Lioto, mamangu Mmawage, mjumbe wa kamati ya siasa ya fedha kaka yangu Butembo, wawakilishi wa wabunge, makatibu wa wabunge wote wawili, jimbo la Kawe na jimbo la Kinondoni, na wenye viti wote, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa, mimi nimepewa nafasi ya kukukaribisha, lakini niseme machache kwa wenye viti ambao kwa kweli kwa kipindi cha miaka 5 ambacho wamekuwa madarakani wamekuwa wakifanya madiwani tunashine. Yaani hakuna diwani anaweza akajisifia anafanya kazi ambaye hana wenye viti wanaomsaidia kufanya kazi. Kwa hiyo kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wote, wenye viti tunawashukuru sana sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya kwa kipindi cha miaka 5. Diwani atakayebisha hilo nadhani atakuwa hatambui, kwa sababu nyie ndio viongozi wa kwanza ambao mnapokea matatizo ya wananchi, mnahangaika nao kabla hata hawajatufikia sisi. Na niuseme ule ukweli, Mheshimiwa Mstahiki Meya, wenye viti wa serikali za mitaa na madiwani ndio wanabeba mzigo mkubwa wa wananchi katika maeneo yetu tunayoongoza. Kwa sababu mwananchi mpaka aje kumfikia mbunge, yani ni kazi kweli kweli, lakini mwenyekiti atamfuata saa 8 ya usiku, atamfuata saa yoyote, awe msikitini awe kanisani, atamsubiri ili aweze kuhudumiwa. Kwa hiyo wenye viti wamekuwa wakifanya kazi kubwa. Haya mabilioni mnaona hapa yamesomwa hapa na mchumi wetu, ni kazi kubwa iliyofanywa pamoja na nyie na madiwani na timu nzuri ya mkurugenzi ambayo imesababisha tumeweza kukusanya mabilioni, lakini tumeweza kutekeleza miradi ya mabilioni katika maeneo yetu. Ni kwa sababu tu ya bajeti ndogo, lakini leo pengine ilikuwa kila mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa mstahiki aondoke na cheki iliyonona. Lakini sasa hali ya baba wa taifa naamini, unajua kila siku halmashauri sisi tunakuwa, nasema tunakuwa, itafika mahala mwaka huu sasa hivi halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tunakwenda kukusanya au tunatarajia kukusanya bilioni 74. Itafika mahala tutakuwa tumeshamaliza kujenga shule, tumemaliza kujenga barabara, tumemaliza kuweka taa za barabarani, tumemaliza miradi mingi. Tutakuwa fedha zetu tunazielekeza zaidi kwa watu, na huko ndiko nakoona wenye viti tafikia hatua wenye viti walipo mishahara mizuri, madiwani walipo mishahara mizuri, lakini kwa sasa hivi hali bado tunaendelea kuwekeza. Tuna madarasa mengi ya kujenga, tuna shule nyingi za kujenga. Waheshimiwa madiwani wako hapa wanajua namna ambavyo tunagombania bajeti pale halmashauri ili kwenda kutekeleza miradi ya maendeleo katika mitaa yetu na kata zetu. Lakini hata nyie mtakuwa mashahidi kwenye mabaraza ya maendeleo ya kata, wenye viti pia wamekuwa wakivutana, huku niletee mheshimiwa, niletee huku hiki, niletee shule, niletee madawati, Niletee barabara. Niwahakikishie kwa kadri tunavyozidi kutekeleza hii miradi inazidi kupungua. Kama tulikuwa tunahitaji shule 1000, nadhani sasa hivi tutakuwa hatuhitaji tena shule 1000. Kwa hiyo itafika mahala tutakuwa tumemaliza swala la kujenga shule. Itafika mahala tutakuwa tumemaliza swala la kujenga vituo vya afya. Na sasa hivi Kinondoni tunakwenda kwa kasi kweli kweli kwenye vituo vya afya, kwenye zahanati, kwenye barabara. Inapofikia tumemaliza, na uhakika tutazidi kuangalia maslahi mapana ya wale ambao wanawakilisha wananchi, na si tufaidi kama wanavyofaidi wenzetu wa serikali kuu. Mheshimiwa Mstahiki Meya, waheshimiwa wenyeviti hawa wengi wamepambana katika kipindi tofauti tofauti kwenye swala la kuhakikisha amani na utulivu katika wilaya yetu ya Kinondoni. Tunafahamu hapa katikati palikuwa na janga la mara panyarodi, mara sijui watu gani, lakini ndugu zangu wenye viti niwapongeze, mmefanya kazi kubwa sana kuhakikisha wilaya hii imekuwa ya amani na utulivu. Hongereni sana. Ambao pengine hawatapata nafasi ya kuteuliwa, niseme uongozi ni swala la kupokezana, nizamu. Leo yuko Urio, kesho atakuja mwingine. Leo yuko kakaangu Songoro, kesho kutwa atakuja mwingine. Leo uko wewe, kesho akaja mwingine. Na kama ishu ya kurudi katika uongozi, sidhani kama kigezo ni maendeleo. Maendeleo mmepeleka mengi, lakini changamoto kubwa pengine kwa wale ambao hawatarudi ni ishu ya mahusiano. Na siasa ni nini? Mahusiano. Kwa hiyo hata wale ambao watakaopata bahati ya kurudi katika nafasi zao, basi tujenge mahusiano mazuri na wananchi, tujenge mahusiano mazuri na wenzetu waliotupa dhamana, ili tuweze kutumikia nafasi ambazo tumepewa. Mheshimiwa Mstahiki Meya, yale ya bima na yale mengine ambayo mwenyekiti amesema, mwenyekiti wa wenyeviti amesema, mimi naamini sina mamlaka ya kuyasemea kwa sababu wewe upo na waheshimiwa madiwani wengine wapo ambao tutachukua tuende tukachakate kwa sawa sawa na maelekezo yako ambayo utakuwa umetoa. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa kuwa nimepewa nafasi ya kukukaribisha, basi nikuombe kwa heshima kubwa tumpokee Mheshimiwa Mstahiki Meya kwa makofi ili aweze kuja kusema na sisi, nikiendelea kuwapongeza na kusema ni asante sana kwa utumishi uliotukuka mlioufanya katika miaka mitano. Asanteni sana, tumpokee Mheshimiwa Mstahiki Meya.
DJ nyimbo.
Mkurugenzi, wewe mwenyewe ulitakiwa saizi uwe msikitini. Nafahamu Ijumaa unaipa umuhimu, na wengi wengine ninaowafahamu hapa, tukiwa kwenye vikao wanasema mstahiki leo Ijumaa tunawahi swala. Lakini kwa umuhimu pia wa jambo hili, wale ambao sasa hivi walitakiwa kuwa msikitini wamechukulia kikao hiki ama hafla hii kama ni sehemu ya ibada kwao. Ninawashukuru sana. Ndugu zangu, tunawaaga. Aliyekuwa ametakiwa kusimama hapa muda huu si mimi, alikuwa awe mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni, Comrade Saad Mtambule. Ninyi ni mashuhuda, tumefanya kazi na mkuu wa wilaya kwa uwezo wake mkubwa, kwa mashirikiano na mahusiano makubwa sana. Mkuu wetu wa wilaya ndugu Mtambule, nina hakika inawezekana amekwishafika kwenye mitaa yote 106. Sio kufika kwenye mtaa, lakini kupitia pointi ambayo iliweza kutukutanisha wote na tukakutana naye. Kweli si kweli? Kwa hiyo leo alikuwa aje aseme neno kwenu, lakini kwa bahati mbaya, wewe unapopanga Mungu naye anapanga la kwake. Amepata msiba na msiba ule unamhusu kweli kweli. Hivi ninavyozungumza yuko Chanika, kaenda kushughulika na msiba huo. Asubuhi tukaongea, kanambia mstahiki, nilikuwa niwepo lakini naomba nipelekee udhuru, na pale ambapo nilikuwa niongee mimi naomba wewe uongee, Fikisha salamu kwa wenyeviti kwamba amefanya kazi na ninyi, anawapenda, anawashukuru, anawathamini. Lakini leo Mungu amependa aende kule, lakini bado anaomba ushirikiano ambao mlimuonyesha katika kipindi chote toka amekuwa hapa kama mkuu wa wilaya, na wale ambao watabahatika kurudi kama wenyeviti wa serikali za mitaa, ushirikiano huo anaomba uendelee zaidi ya ule uliokuwepo. Makofi kwa DC. Lakini na kwa wale ambao pengine hawatapata nafasi ya kuteuliwa na chama, kushinda kura za maoni haimaanishi we tayari umeshinda. Ni mchakato wa awali wa kuingia kwenye chumba cha kujifungulia. Naomba nirudie, ni mchakato wa awali wa kuingia kwenye chumba cha kujifungulia. Kina mama wanasema leba wote, sawa sawa. Hatua ya pili inawasubiri wale ambao hawakupanga foleni kupiga kura, lakini wamepewa maamuzi mazito ya kusema ingawa Mtengereka hakushinda, basi ndo yeye tumpe. Si mnawajua hao? Lakini mimi nina hakika Mwenyezi Mungu atajalia kwa wale ambao Mungu amewajalia kushinda kwa haki, Mwenyezi Mungu ataweka haki mbele yao. Na kwa wale waliodhulumiwa, Mwenyezi Mungu ataiondoa dhuluma, atawapandisha. Pigeni, semeni
Oye! Wakuu wa idara oye! Wakuu wa idara.
inshallah, semeni amina. Ndugu zangu, kipekee nimshukuru sana mwenyekiti wa wenyeviti wa serikali za mitaa ndugu Zimwi. Unajua kuna wakati unaweza ukapewa jina la hovyo hovyo na jina hilo ndio likakamata kuliko jina lako. Maana ukimwambia sasa hivi mzee Madenge huyu Zimwi jina lake ni lipi, hajui. Atakwambia yule mtu anaitwa Zimwi. Na ukimtazama anafanana na Zimwi, Zimwi. Sasa unajua majina huwa yanatoa taswira mbaya sana. Yaani ukijipa jina fulani hivi, lile jina mwisho linaanza kufanana na wewe. Sasa Zimwi leo amekuja, alhamdulillah, amepitia saluni. Zimwi huyo amevaa suti, Zimwi huyo amevaa tai, Zimwi huyo. Hebu wote tuseme amevaa suti, amevaa tai, ameenda saluni, Zimwi oye! Ndugu Zimwi amefanya kazi nzuri sana, tumpige makofi. Amekuwa kiungo kati yenu, ofisi ya mkurugenzi na ofisi ya mstahiki meya. Ameutendea wenyekiti wake kwa niaba yenu vizuri sana, na kuna wakati hata yale mapungufu ya halmashauri aliweza kuyaziba, mambo yakaenda bila kuonekana tofauti ya aina yoyote. Huyo ndio Zimwi niliyemfahamu. Kwa hiyo kuna baadhi ya wenye viti tulikuwa tunakaa hivi tunaulizana, fulani karudi, fulani karudi, fulani karudi. Ukisikia fulani karudi unasema afadhali, fulani hajarudi unasema eh. Lakini mimi nina hakika kazi nzuri aliyoifanya ya kuwaunganisha ilitokana pia na kazi nzuri ambayo ninyi mliifanya, lakini mkamkubali na mkamweka mbele kama kiongozi wenu. Piga makofi mengi sana. Ndugu zangu wenye viti wa serikali za mitaa, mimi kama meya na wenzangu meza kuu, waheshimiwa madiwani, tunathamini kazi kubwa nzito na nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya ya kuhudumia jamii. Kuna watu hapa nikisema wanaweza wakasema, ah, Songoro usilete fujo. Kuna wakati hapa unaweza ukasema, ah, hivi wakati mwingine mbunge ana kazi kuliko mwenyekiti wa mtaa. Kuna wakati unaweza ukasema, ah, hivi mbunge ana kazi kuliko diwani. Hapana. Siku moja nilikuwa namtania ndugu yangu Tarimba na Gwajima, nikamwambia hivi, mnafahamu siku za mbunge kuwepo kwenye jimbo kwa mwaka Inawezekana ukipiga hesabu ikawa haizidi miezi mitatu. Siku nyingine zote mbunge yuko kwenye shughuli za bunge, kwenye kamati za bunge, kwenye ziara. Kwa hiyo kuna watu ambao katiba inawataka. Unajua mbunge wa Kigoma mjini anaweza akawa anakaa Dar es Salaam. Uongo kweli? Mbunge wa Mbeya kutwa nzima yuko Dar es Salaam. Lakini watu wawili hao, mwenyekiti wa serikali ya mtaa lazima awe mkazi wa mtaa husika na aishi pale. Diwani lazima awe mkazi wa kata husika na aishi pale, kwa sababu litakalotokea asubuhi, mchana, jioni, yeye ni answerable. Kweli si kweli? Anahusika. Umeme ukikatika kwenye mtaa, mwenyekiti wa mtaa anahusika. Maji yakikatika kwenye mtaa, mwenyekiti wa mtaa anahusika. Sijui nani kafa, anahusika. Mafuriko, utafikiri wewe ndio umeleta mvua, unahusika. Uongo kweli? Kila balaa inayomgusa mwananchi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa anahusika. Hivyo hivyo diwani. Ndio maana mimi kama meya, ninyi wenye viti mko hapa ni mashahidi. Tuna historia ya mamea huko nyuma huko. Kila jambo la mtaa anataka alijue. Uongo kweli? Kila jambo la kwenye kata anataka, hasa lile ambalo anahisi kuna riziki mwenyekiti amepata. Meya Songoro sio meya wa namna hiyo. Naongopa? Piga makofi. Sijawahi na sintawahi. Mheshimiwa Naibu Meya na mkurugenzi wangu. Wenye viti nyinyi hamjawahi kusikia meya anakwambia bana kuna kadili fulani hapo nimekasikia. Mmewahi kumsikia meya wa namna hiyo? Si kwamba sijui. Kuna vingine unaweza ukafuatwa na maafisa wako, bwana kwenye mtaa fulani kuna jambo hili linaendelea hivi na hivi, naambia potezea. Siku itaisha, tutaingia siku ya pili, wiki itaisha, mwezi utaisha. Uongo kweli? Na leo tumemaliza miaka mingapi? 5. Kuna wakati unanyamaza, kama vile Mheshimiwa Rais wa zamani, Mungu amrehemu, Magufuli, alikuwa anasema bwana, hizi hela za traffic hizi potezeeni tu, ni za kung'arisha kiatu, wala hazibadilishi maisha ya nini ya mtu. Kuna mambo unaweza ukasema bwana, hiyo ni sabuni tu. Hawa watu kimsingi wanatufanyia kazi kubwa na nzuri, tusiharibu kazi yao kwa madogo na madogo sana yanayotokea ambayo hayaharibu taswira wala kuchafua taswira ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Piga makofi kwenye vitu vya mitaa. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunakuja kuaga, tunatambua mmefanya kazi nzuri ya utendaji, mmefanya kazi nzuri ya uongozi. Manake sisi viongozi wa mitaa tuna nafasi mbili. Kuna nafasi tunasimama kama viongozi, na ukiwa kiongozi unakuwa mlezi. Lakini kuna wakati wenye viti sisi tunasimama kama watendaji, kwa sababu mtendaji mwisho ni saa za kazi, anaondoka na haishi kwenye mtaa. Kia usiku wa manane iwe wapi, atakaye kwenda kugongewa mlango ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Na ndio maana hata wakati ule zilipokuja hoja wenye viti wasiwe na mihuri na nini, hata waziri wa mambo wa TAMISEMI siku zile mwenyewe aliangalia mwenyewe akasema warudishie mihuri. Uongo kweli? Na kuna mtu akienda kwenye ofisi ya mtaa, mkurugenzi, hilo lipo, huwa bila kuhudumiwa na mwenyekiti haoni kama amepata huduma, kwa sababu anaamini kwamba mtendaji, kama ni mkataba wangu wa nyumba, nikisainiana mkataba huu na mpangaji wangu, mwananchi huyo na mwenyekiti, sintarukwa kwa sababu mwenyekiti haondoki. Mtendaji kesho Hanifa anaweza akaamua, wewe ulikuwa mtaa wa Makangira, ninakutoa ninakupeleka Makanya, ama umeharibu, anakwambia kaa pembeni, lakini mwenyekiti huu ni mpaka miaka hii. Ama Mwenyezi Mungu apitishe hukumu, ama chama cha siasa kikufukuze, kikuondolee haki ya kuwa mwanachama wa chama hicho. Nani kama mwenyekiti? Nani kama mwenyekiti? Kwa hiyo ndugu zangu, tunatambua kazi nzuri mmeifanya, ulinzi na usalama ni ninyi, na ndio maana hata sheria ilisema wazi. Huwa nawaambia waheshimiwa madiwani, kuna madiwani wangu hapa ambao wanapenda mbwembwe, Wangependa hata ile kamati ya ulinzi na usalama kwenye kata wao ndo waitwe mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na nini na usalama. Lakini kwenye mtaa, sio mimi, ni sheria. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ni nani? Wa serikali ya mtaa. Kwenye kata ni nani? Afisa mtendaji wa kata, sio diwani. Hebu fikiria naibu meya wangu angekuwa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kule, singekuwa balaa? Pangekuwa hapatoshi. Uongo kweli? Kwa hiyo kuna wakati nikisikia mashauri anatembea na pingu napotezea. Najua ndo kamati ya ulinzi na nini na usalama hiyo iko kazini. Kwa hiyo ndugu zangu, tunawashukuru na kuwapongeza kwa kuweka amani na utulivu ndani ya wilaya yetu. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amenisisitiza niliseme hili. Tunapoona tuna amani Kinondoni, kuna watu ambao wametengeneza amani. Na anasema usione vinaelea, vimeundwa. Mmesimamia, tuna ulinzi shirikishi sasa hivi kwenye mitaa yetu yote 106. Lakini vikundi vya ulinzi shirikishi wanaovisimamia ni wenye viti wetu wa serikali za mitaa. Hongereni sana. Wenye viti, mmefanya kazi ya kimungu, mmefanya kazi ya kiroho, mmesuluhisha migogoro. Ipo migogoro mingine wala hamkuipeleka kwenye mabaraza ya kata. Iliyokwenda kwenye mabaraza ya kata ni ile ambayo kwa kweli mmetumia jitihada zote mmeshindwa. Lakini mambo mengi mmekuwa mkiyasuluhisha wenyewe. Iko migogoro ya ndoa, iko migogoro ya talaka, mmesuluhisha watu, mmesikiliza mashauri majirani mpaka huyu na huyu na huyu, na mengine mkafanikiwa kumaliza, hakuna mapanga wala nini. Na hilo kupitia mkuu wa wilaya tunawashukuru sana. Lakini sisi halmashauri, amesema hapa naibu meya, tunakusanya mapato. Leo tunajisifu tunakwenda kwenye bajeti ya bilioni karibu 74. Pesa hizi hatuzikusanyi angani. Pesa hizi tunazikusanya kutoka kwa raia wenu. Tusingekusanya mapato haya ambayo leo yamebadilisha taswira. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, kwa kipindi cha miaka 5 ya kwenu ninyi na meya, mimi na wenzangu, yapo mabadiliko makubwa ya kimiundombinu ndani ya wilaya Kinondoni. Piga makofi. Tumekubali sisi, Mkurugenzi Hanifa yuko hapo, anajua. Huwa anamwambia utanenepa Kinondoni. Pesa hizi sio za kulipana posho. Tumekusanya pesa hizi zikajenge mashule. Mashule yanajengwa hayajengwi mpaka ya gorofa. Ndani ya miaka 5 ninyi ni mashahidi, hata hasa wale mliokuwepo zamani, tumefanya mapinduzi makubwa. Leo TARURA ipo, huwa na watania, lakini ni kama TARURA hawana bajeti ya kujenga barabara. Fedha wanazopewa za barabara ni ndogo sana, hata za kukarabati. Lakini sisi halmashauri ya manispaa Kinondoni kila mwaka tunawapa TARURA fedha. Tumetenga zaidi ya bilioni 6 tunawapa wajenge barabara. Kwa hiyo TARURA ukiona wako kazini, fedha wamewezeshwa na manispaa Kinondoni. Fedha hizi zimetoka wapi? Fedha hizi zimetoka kwenu. Piga makofi kwa wenye viti. Mikopo ya vijana na kina mama, mmeona 10% ambayo ni zaidi ya bilioni 6. Leo Kinondoni tunazungumzia, mkurugenzi Hanifa yupo hapa, tunapeleka sasa na zile zilikuwa zimedundulizwa karibu bilioni 8 tunazipeleka kwenye mikopo ya vijana na kina mama. Lakini hawa tunaowakopesha wanatoka kwenye mitaa yenu. Tunasema mchakato lazima uanze kwenu ndio uje kata, na wanufaika ni ninyi. Piga makofi kwa wenye viti. Licha ya changamoto zilizopo, penye hela hapakosi fitina. Fedha na fitina ni baba na mama, uongo? Fedha na fitina ni uji na mgonjwa. Kwa hiyo huwezi kuwa na fedha mkurugenzi ukawa hutaki kupigwa.
Ama wewe ni tajiri, hutaki kuibiwa, huwezi kuwa tajiri. Una daladala lako lazima ujue. Ndio maana watu wanakubaliana. Bwana daladala hii nakupa, hesabu yangu shilingi fulani. Maana yake utakachokipata kama ni zaidi hicho chako. Uongo kweli? Ndio maana hata na sisi mkurugenzi hapo ameweka malengo, makisio katika ukusanyaji wa mapato na matumizi. Zikipungua pale anasema mmeniibia. Zikizidi anawapa motisha wafanyakazi wake. Mkurugenzi oye! Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunawashukuru, mmetuweka kinara katika kukusanya mapato. Kazi mmeifanya ninyi chini ya uwenyekiti wa WDC ya waheshimiwa madiwani wenu, lakini wakati mwingine mmefanya kazi pengine kuliko hata waheshimiwa wangu madiwani. Lazima niseme ukweli. Na waheshimiwa baadhi mpo hapa, msione kwamba naongopa. Ni kweli. Anayekufanyia kazi mpe motisha, anayekufanyia kazi nzuri mshukuru, mpatie baraka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna wakati mimi huwa nasema hizi kazi mnazofanya ninyi, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu mimi sitoweza. Ile kazi anafanya mashauri ya kutembea na pingu kule, mimi siwezi. Siwezi. Kazi anayofanya Zimwi, tulikuwa tunafanya zoezi la upimaji kule kwa Somji, tumehangaika naye usiku na mchana. Kazi ile wakati mwingine diwani alikuwa anakaa mbali, anasema anaogopa lawama. Leo hata maiti ikiwa imeoza kwenye chumba, mtu amekufa, mtu wa kwanza anaitwa nani? Twende ukatoe mzoga wako. Uongo? Kazi ile mimi naiweza? Mimi mtu naogopa hata mzoga wa panya, nitaenda kwenye mzoga wa mwanadamu? Wenyeviti oye! Ndugu zangu, Zimwi wakati anaongea hapa, yapo ambaye ameongea. Ameongea habari ya bima ya afya. Tutaenda kulichakata. Tuone. Na bahati nzuri linasemwa, wakati wengine inawezekana hawatakuwa wenye viti ama wengine wataendelea. Lakini kiongozi mzuri ni yule ambaye anafikiria future, hata kama sio ya kwake, afikirie future ya wengine. Sawa sawa jamani? Si sawa sawa mimi Songoro Mnyonge, kwani nitakuwa meya milele? Sikuwa meya nikawa meya, nitakaa hapa milele? Nafasi yangu ama nafasi yako wewe ni kama siti ya daladala. Yaani hiyo siti abiria yoyote anaweza kukaa kwa muda wote. Tena anaondoka, wewe unakuja, mwingine anakaa, wala atafuti hata kitambaa cha kupangusa kwamba hapa alikaa nani. Uongo kweli? Wewe ukitoka mwingine amekaa. Kwa hiyo anayefikiria kwa wenzake ni kiongozi bora, na Mwenyezi Mungu atakukumbuka katika hilo. Kwa hiyo hili tunalichukua, mwenyekiti, tunalichukua. Wenzetu wa idara ya utumishi watalichakata waone. Na bima ya afya sheria iko wazi. Mchango wa kwanza ni wa kiongozi mwenyewe, ya pili ni mchango ambao unatoka kwa mwajiri. Kwa hiyo tutaangalia, je, kaposho mnako kapata kanaweza kukokotolewa asilimia ngapi ikaingizwa kwenye bima, na sisi kama halmashauri tutachangia ngapi? Lakini malengo ya halmashauri huko tunakokwenda ni kuwafikirieni. Hatuwezi kusimama hapa hapa kwenye kaposho haka kadogo. Hatuwezi kusimama hapa hapa, maisha si yanabadilika. Na Kinondoni hatuwezi kuwa sisi sawa na Kantalamba. Kinondoni sisi hatuwezi kuwa sawa na Kakonko. Lazima kuna tofauti. Ingawa TAMISEMI kama TAMISEMI msimamo wao wanataka kuwe na uniformity. Yaani anachokipata diwani wa Kakonko ama mwenyekiti wa Kakonko, basi kile kile akipate mwenyekiti wa Kinondoni. Kuna wakati tulikataa. Alikuja hapa mkurugenzi wangu zamani Kaguru Mjuli ndo kahamia hapa. Tukaambia bana, sisi wenye viti hapa tumeweka flat rate wapate 100,000. Akanambia mmetumia kanuni ipi? Kwenye viti ni 20,000. Nikamwambia acha mambo yako bwana. Wewe umetoka huko, usituletee mambo ya 20,000, hapa ni mjini. Usiniletee mgogoro. Ibaki hiyo hiyo. Na sisi tukaiacha, hatujawahi kupata audit, hatujawahi kupata audit query, hatujawahi kwamba kwa nini mmewalipa wenye viti 100,000. Maana yake ni nini? Mbele ya safari, na mkurugenzi yupo, maafisa utumishi wapo na wachumi wapo, Tunaweza tukafikiria tukikubaliana huko mbele kwamba tunataka walau na wenye viti hawa tuwamotishe wafanye kazi wapate hata bima ya afya. Sasa ili wapate lazima uwakate na wewe uchangie, mnaweza tukapandisha kidogo. Sasa hilo tutalifikiria kwenye bajeti ijayo, niwe mimi au sikuwa mimi atakaye kuwepo, tunaweza tukalifanya. Sasa jingine ni la kuagana. Tunaaganaje? Hapo ndo pagumu. Tunaaganaje? Ndo tunaagana hivyo hivi. Unapiga mwimbo wa kitambaa cheupe, basi chungulia, tunachungulia wote. Hapana, hapana wote, afu tunaondoka. Lakini niseme moja, na haya ninayoyasema yatabaki ni in-house, ni ya kwetu. Jamani, hakuna sheria wala mwongozo unaosema fanya kitu fulani. Naomba nirudie, hakuna sheria wala mwongozo unaosema fanya kitu fulani. Na mara nyingi huwa tunaogopa kuogopa kutengeneza mgogoro na mgongano. Unaweza ukasema nimsaidie wa kwangu, akaenda Kigamboni akamwambia mimi nimesaidiwa. Yule wa Kigamboni akasema nyinyi mmesaidiwaje bwana? Kumbe kila mtu na utaratibu wake, si ndio jamani? Kwa hiyo nasema ya kwetu yabaki kuwa ya kwetu. Sisi, mimi ni waahidi kama meya, tunalo jukumu kubwa la kufanya na ambalo ili tulifanikishe tunawategemea ninyi. Tutakaa very soon. Nadhani nikisema hivyo mnanielewa. Tutakaa mapema sana na mkurugenzi na afisa utumishi na wengine, tuangalie tunafanya nini ili walao tukiondoka, mimi nitafurahi mtu hata akinunua suti aseme suti hii ni utumishi wangu wa miaka 5. Kwa hiyo sisemi tutawaaga vipi, lakini muamini tumelipokea na tutalifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Kwa wale tunajua mpaka sasa tuna idadi, sio wale waliotangulia mbele ya haki. Naomba mnielewe, msiniletee migogoro mingine akatokea mtu akasema mimi ndo mrithi bwana, mimi ndo hivi. Wale 100 waliopo, mkurugenzi, najua wewe ni hajati, ni mtu makini, una roho nzuri, afisa utumishi toka amekuja kipara kinaongezeka ni kwa sababu ya neema zenu. Naomba na hili nalo alipokee, twende tukakae, tukitoka hapa tulichakate, tutafanya utaratibu, tutawaona na mtafurahi. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana, niwatakie kila laheri. Tuliwapenda, tunaendelea kuwapenda, na wale ambao mnajiandaa kwenda kwenye uchaguzi, mtakaopata nafasi ya kwenda kwenye uchaguzi, tutahakikisha tunawasaidia kwa hali na mali ili muweze kutetea nafasi zenu na kuendelea kuitumikia halmashauri ya manispaa ya Kinondoni.